Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa 22 anasema hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wa Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabenezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Kamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, kwa sababu ya kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Na mtu mmoja aseme amen. Na mtu mmoja aseme amen. Gideon alikuwa ni mtu aliyejiona fukara kabisa, aliyejiona ni mnyonge kabisa. Lakini kilichokuwa kinamsumbua Gideon, kilichokuwa kinamtesa Gideon, kilichokuwa kinamsumbua, pamoja na kwamba Gideon anamjua Mungu, kama wewe leo unavyomjua Mungu wa mbinguni, kama wewe leo unavyotoa sadaka, kilichokuwa kinamzuia Gideon asiweze kutoka kwenye ufukara ni madhabahu ya baba yake. Madhabahu ya baba yake ilimtesa, na ndio malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia, ili Gideon ufanikiwe ni lazima uangushe madhabahu ya baba yako. Na unaiangushaje hiyo madhabahu? Huyu mzee alikuwa na tabia ya kutoa sadaka kwa miungu yake. Ng'ombe wa miaka 7 anamchinja, anatoa sadaka. Akamwambia sasa, ili kufanikiwa Gideon, ni lazima umchukue ng'ombe yule yule wa baba yako ukamchinje, umtoe sadaka, na ile madhabahu baba yako aliyoitengeneza utaikatakata na kuni zake ndio utatumia kuchoma ile sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali tumetolewa sadaka, kuna mahali baba zetu wanatumia wametoa sadaka kwa miungu. Hizo sadaka zinatutesa. Leo tunakwenda kutoa sadaka kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo tunatoa sadaka, tunajenga madhabahu nyingine, madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kuteketeza sadaka zote ambazo zilitolewa kwa miungu. Ziko sadaka zinatutesa. Ziko sadaka zinatutesa. Anasema baba zenu walikula zabibu kali, nyinyi ndio meno yenu yanakufa ganzi. Yaani babu zetu walitoa sadaka kwa miungu, tunateseka sisi. Kitabu cha Maombolezo 5:7 anasema baba zenu walitenda dhambi na leo hawapo, nyie mmechukua maovu yenu. Hatutateseka kwa ajili ya maovu ya baba zetu. Sema amina. Baba zetu hawatakula zabibu, si tushikwe na ganzi kwenye meno, haiwezekani. Leo tunatoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Kama umekuja na sadaka yako, simama naye. Simama na sadaka yako. Mzee wa kanisa, naomba chombo tutoe sadaka, alafu sadaka hiyo mtumishi Yeremia ataombea hiyo sadaka, alafu baada ya kuombea sadaka